Kwa hiyo katika kukabiliana na changamoto hizi, ndugu wanahabari, TARURA ndiyo ikatengeneza mfumo huu unaitwa TEMIS, TARURA e-Revenue Management Information System, kwa ajili ya kusimamia mapato yote chini ya TARURA ikiwemo tozo za maegesho ya magari au parking fee na matumizi ya hifadhi za barabara. Na kama nilivyosema, dhumuni la uundaji wa mfumo wa TEMIS wa TARURA ni kuimarisha ufanisi katika usimamizi wa shughuli za ukusanyaji wa mapato zilizo chini ya TARURA pamoja na kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwepo kabla ya mfumo huu kuanza kutumika. Ndugu wanahabari, mfumo huu umeshasimikwa na ulianza kufanya kazi katika mikoa mitano ya Iringa, Singida, Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam. Lakini malalamiko mengi, licha ya kwamba ilianza kutumika katika mikoa mitano, malalamiko mengi makubwa yalijitokeza katika mkoa wa Dar es Salaam. Na baada ya kuona malalamiko yale, ikanilazimu kusitisha kwa muda matumizi ya mfumo huo na kumwelekeza kama nilivyosema katibu mkuu kukaa na wataalamu wa TARURA. Kwa hiyo ndugu wanahabari, ninapenda sasa kuwafahamisha Watanzania hususani wana Dar es Salaam na mikoa mingine ambapo tulianza kutumia mfumo huu kama ufuatavyo, kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na TARURA wamefanyia kazi changamoto zilizobainishwa au zilizojitokeza katika matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji ushuru wa maegesho kama ifuatavyo. Changamoto kubwa ya kwanza ambayo tulipewa ni kwamba wateja walikuwa hawapatiwi taarifa za kudaiwa ushuru wa maegesho kwa wakati, kwamba mtu anaona tu anaambiwa unadaiwa 50,000, unadaiwa 60,000, mtu anasema nimepaki gari lini na sehemu gani. Kwa hiyo utatuzi changamoto hii tumeitatua. Kuanzia sasa wateja watapatiwa ankara itakayoonyesha muda aliyopaki gari yake, kiasi anachodaiwa, tarehe na eneo pindi watakapotumia maegesho. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sasa lipo kwenye mfumo, tumelirekebisha. Lakini kero kubwa ambayo tuliipokea ni kiwango kikubwa cha gharama za maegesho. Ndugu wanahabari, changamoto hii pia tumeifanyia kazi na kanuni zinazosimamia maegesho nimeziboresha, ambapo kwa jiji la Dar es Salaam mtumiaji wa maegesho atatakiwa kulipia shilingi 500 kwa saa na shilingi 2500 kwa siku, tofauti na zamani ambapo mteja alipaswa kulipia shilingi 500 kwa saa na shilingi 4500 kwa siku. Kwa hiyo tumepunguza kiwango cha kupaki kwa siku kutoka 4500 hadi 2500. Shilingi 500 kwa Dar es Salaam tumeibakisha kama ilivyo kwa sababu ilikuwa ndivyo pia inatumika katika hususani jiji la Ilala, jiji la Dar es Salaam ambayo ilikuwa ni manispaa ya Ilala, Kinondoni, Temeke. Tumeongeza sasa na Ubungo kwa ajili ya kufanya standardization. Kwa hiyo hiyo ndio kiwango kipya kwa jiji la Dar es Salaam. Mtu anayetaka kupaki kwa siku ata opti 2500, anayetaka kwa saa itakuwa ni shilingi 500. Kwa jiji la Mwanza na Arusha pia malipo yatakuwa shilingi 500 kwa saa na shilingi 1500 kwa siku, ambapo kwa manispaa zote zilizobaki na majiji yaliyobaki, yaani jiji la Dodoma, Mbeya na Tanga, malipo yatakuwa shilingi 300 kwa saa na shilingi 1000 kwa siku. Wataalamu wangu watatoa ufafanuzi na mimi niliwa challenge kwa nini majiji mengine yanakuwa shilingi 300 kwa saa na shilingi 1000 kwa siku. Ufafanuzi ni kwamba tumezingatia pia uhitaji mkubwa wa maeneo ya maegesho ya magari. Uhitaji mkubwa wa maeneo ya maegesho ya magari tunauona katika jiji la Dar es Salaam au mkoa wa Dar es Salaam, jiji la Mwanza pamoja na Arusha. Kwa hiyo viwango hivi pia vimezingatia kutoa fursa kwa wananchi kuwa na uhuru wa kuchagua Kwamba nataka kuengesha kwa gari yangu kwa kulipia kwa saa au kulipia kwa siku. Kero ya tatu ambayo tuliipokea ilikuwa ni muda wa kulipa. Hapo awali mtumiaji wa maegesho alitakiwa kulipa ushuru ndani ya siku 7 tangu alipotumia maegesho, na endapo atashindwa kulipa ndani ya muda huo alipaswa kulipa mara mbili ya ushuru aliyokuwa anadaiwa. Ndiyo hali malalamiko ambayo niliyapokea. Ndani ya siku 7 unatakiwa kulipa, hujalipa ina double. Kama ni 500 inaenda mara mbili inakuwa shilingi 1000. Na endapo atazidisha siku 14 pia alitakiwa kulipa ushuru wa maegesho ile ambayo imedabu, ile ya asili mara mbili yake pamoja na faini ya 30,000. Ndugu wanahabari, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, imesikia kilio cha watumiaji wa magari kuhusu maegesho au tozo za maegesho ya magari. Kwa hiyo kuanzia sasa mtumiaji wa maegesho atatakiwa kulipa ushuru ndani ya siku 14 badala ya siku 7 tangu alipotumia maegesho. Kwa hiyo sasa hatudhani kama kutakuwa na kisingizio. You have 14 days tangu umeengesha na utapewa taarifa. Na endapo atashindwa kulipa ndani ya hizo siku 14, atatakiwa kulipa ushuru wa maegesho tu, haidabo. Kile kiasi ulichokuwa unadaiwa hicho hicho baada ya siku 14 utalipa, lakini utalipa na faini ya 10,000 badala ya faini ya 30,000 zilizokuwa zikitozwa awali. Hivyo adhabu ya 30,000 nimeifuta, lakini pia lile deni la kudabo kama zimepita siku 7 hujalipa pia nimefuta. Kwa maana nyingine, kama umepaki gari yako kwa masaa mawili unadaiwa shilingi 1,000, utatakiwa ndani ya siku 14 kulipia shilingi 1,000. Baada ya siku 14 hujalipa ile shilingi 1,000, utalipa tu 1,000 yako, lakini na faini ya 10,000. Hakuna tena 30,000. Hii ndiyo serikali sikivu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Vile vile nimewaelekeza wataalamu wangu kuhakiki madeni yote yaliyozalishwa wakati wa utekelezaji wa mfumo wa TARURA wa kielektroniki wa usimamizi wa tozo za parking fee za gharama za maegesho ya magari. Sasa TAMISEMI kama waziri sina mamlaka ya kufuta madeni, lakini tunafahamu yapo madeni ambayo wananchi wamekuta wanadaiwa kutokana na changamoto zilizobainika kupitia mfumo huu. Kwa hiyo tunaye mwakilishi wa katibu mkuu hapa, ninaelekeza kuwasilisha kwa mamlaka husika maombi ya kuwafutia madeni wananchi wote ambayo walipata changamoto zilizotokana na matumizi ya mfumo kuanzia siku ambayo mfumo ulianza kutumika. Kwa hiyo hili ni lazima tufuate taratibu za serikali za kufuta madeni. Kwa hiyo naibu katibu mkuu hapa atalifanyia kazi. Changamoto ya nne, ndugu wanahabari, ambayo tuliipokea, baadhi ya wateja kushindwa kulipa kwa kukosa kumbukumbu namba au control number na kumbukumbu namba kutotambuliwa pale wanapotaka kulipa. Suala hili kwa kweli mimi pia niliona ni kubwa, lakini napenda kuwapa taarifa Watanzania hususan wakazi wa Dar es Salaam kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI, TARURA kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango tumeboresha mfumo. Sasa kumbukumbu namba au control number itapatikana ndani ya dakika moja kwa kutumia njia zifuatazo. Moja, kutolewa ankara kupitia kwa mkusanya ushuru. Umepaki gari yako pale, atakupa ankara yako, au kwa kutumia application app inaitwa Temis inayopatikana kwenye Play Store. Sijajua kwa wale ambao wanatumia iPhone, umeshaweka?
Tunakamilisha sasa.
Kamilisheni pia ipatikane both kwenye Play Store na
Android.
Na Android ya. Kwa kutumia GEPG Tanzania pia unaweza ukaipata. Kwa kutumia simu ya kawaida unabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, fuata maelekezo. Nadhani hii ndio itakuwa pia njia rahisi sana ya D. Lakini pia kwa kutumia wavuti ya mfumo inayopatikana kwa www.temis.tarura.go.tz. Aidha, tatizo la kumbukumbu namba kutotambulika pale mteja anapohitaji kulipia limetatuliwa pia katika mfumo. Hili nadhani ndio kubwa, nitaomba sana wataalamu mlieleze vizuri, kwa sababu nadhani ndio wananchi pia kwa kiasi fulani wamelilalamikia la upatikanaji wa control number. Changamoto ya tano tuliyokuwa tumeipokea, lugha mbaya kwa wateja kutoka kwa baadhi ya ukusanyaji wa ushuru ya maegesho na kuchukua fedha taslimu kutoka kwa wateja. Nimemwelekeza mtendaji mkuu wa TARURA yuko hapa kuchukua hatua za haraka kwa mawakala watakaothibitika kuwa na wafanyakazi wenye tabia na vitendo hivyo, ikiwa ni pamoja na kusitisha mikataba yao mara moja. Kwa hiyo na mimi nitumie fursa hii kuwataka wafanyakazi wanaokusanya ushuru kuepuka kuchukua fedha taslimu, na niwaombe sana pia watumiaji wa magari, mna siku 14 za kulipa bila penalty. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya kutolipa deni lako kwa wakati au kuanza kumwambia oya, chukua shilingi 500 mimi nawahi. Kwa hiyo niombe sana sisi sote tujitahidi kutumia matumizi ya mfumo huu. Swala jingine ni elimu kwa umma. Kuna watu walitueleza wananchi kwamba lakini pamoja na changamoto zote mfumo sio mbaya, TARURA mmetushtukiza. Kwa hiyo kwenye hili nimeshawaelekeza TARURA kuandaa mpango kazi utakaohakikisha njia zote muhimu za utoaji wa elimu kwa umma zinatumika ili kumfikia kila mwananchi kuhusu suala hili, hususani katika mikoa ambayo mfumo umeanza kusimikwa. Na nimewataka TARURA kuhakikisha kwamba utekelezaji wa elimu kwa umma kuhusu mfumo mpya wa ulipaji wa tozo za maegesho ya magari, utekelezaji wake unaanza mara moja na sio chini ya siku 21 kabla ya kuanza kutumika tena kwa mfumo huo. Nitasema mfumo utaanza kutumika lini tena. Kwa hiyo nimewapa TARURA 21 days, siku 21 kabla ya siku ambayo nitatamka hapo baadaye sasa hivi kwamba mfumo unaurejesha kuanzia lini. Huduma kwa wateja, kwa hiyo waandishi wa habari pia ni fursa. Kwa hiyo ni kuandikia tu maproposal TARURA siku 21 jinsi gani mtaenda kusensitize, kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi kuhusu mfumo mpya wa ulipaji wa ushuru wa maegesho ya magari. Kulikuwa na changamoto pia kwa huduma kwa wateja kwamba je, sasa nina changamoto nafikia namfikia nani? TARURA wameboresha eneo hili kwa kuanzisha dawati la malalamiko na kuweka namba za simu ambazo ni 0733 14 96 58, 0733 14 96 59 au 0733 14 96 60. Na kupitia namba hizi nadhani kwenye kipindi kile cha siku 21 cha elimu kwa umma pia hizi namba watazirudia sana, na kupitia tunaamini kwamba mteja ataweza kupiga simu na kutatuliwa changamoto yake. Lakini TARURA pia nadhani mnaweza mkatafuta zile namba kama zinakuwa 4 hotline, nadhani pia inakuwa ni rahisi sana, na pia kwamba mteja ambaye ana changamoto basi iwe ni rahisi kupata. Pia mteja anaweza kuwasilisha malalamiko yake katika ofisi za TARURA zilipo karibu yake katika mikoa na halmashauri. Ndugu wanahabari, nisisitize tena kwamba suala la ukusanyaji wa ushuru wa maegesho ya magari si jambo jipya. Kipya kilichojitokeza ni kutumia mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa ushuru huu, na tunaamini kabisa mfumo huu utapunguza kwa kiasi kikubwa mianya ya upotevu wa mapato ya serikali na kuwezesha fedha hizo kuingia moja kwa moja serikalini. Kutokana na umuhimu wa mfumo huu, hivyo ninarejesha matumizi ya mfumo wa TARURA wa kielektroniki wa ukusanyaji wa ushuru wa maegesho ya magari Na utaanza kutumika kuanzia tarehe 1 Disemba 2021. Lakini utatumika kwa kuwa pia tumefanyia maboresho changamoto zilizokuwa zimebainishwa na wananchi hususani wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwasihi wananchi hususani wanaotumia magari kutoa ushirikiano wa kutosha mara tu mfumo huu utakapoanza kutumika hapo tarehe 1 Disemba 2021. Na kwa nini sijasema utaanza Jumatatu? Nataka niwape TARURA angalau siku 21 kuanzia leo watoe elimu kwa umma, kwa wananchi kuhusu matumizi ya mfumo huu. Kuanzia tarehe 1 Disemba hakuna makusanyo ya ushuru wa maegesho ya magari utakaokusanywa kwa fedha taslimu. Hili nataka kulisisitiza. Kuanzia tarehe 1 Disemba tutatumia mfumo wa kielektroniki, na takwimu zinatuonyesha Watanzania wengi sasa hivi tunatumia simu, lakini pia tumetoa njia mbalimbali za kuweza kulipa ushuru wa maegesho ya magari, na una siku mpaka 14 za kulipa deni unalodaiwa. Hivyo ninawataka TARURA kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi, hasa kwa mikoa iliyoanza kutumia mfumo huu ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza, Singida, Iringa na Dodoma, ili kuwepo na uelewa wa kutosha kabla ya kuanza tena kwa matumizi ya mfumo huu. Ndugu wanahabari, katika pia kufikia azma ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha usafi na usalama wa miji yetu. Jana watu ambao tulikuwa na Mheshimiwa Rais pale Coco Beach alieleza moja ya maazimio ambao walikubaliana katika ule mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi ambao umefanyika Scotland, ni suala la usafi na usalama wa miji. Hivyo tumetafakari sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI, na katika kufikia azma ya Rais Samia ya kuwa na miji yenye usafi na salama, tunakamilisha taratibu za kuhakikisha kuanzia mwaka wa fedha ujao wa 2022 na 23 sehemu ya mapato yatokanayo na ushuru wa maegesho ya magari yanagawiwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa, na mimi nimesema angalau asilimia 40. Kwa hiyo kama TARURA watakusanya shilingi bilioni 10 kutoka mkoa wa Dar es Salaam au halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, angalau bilioni 4 nataka kuziona zinarudishwa kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lakini fedha hizi nimeziwekea masharti. Zitatumika kwa ajili ya kugharamia usafi wa barabara, usafi wa mifereji, pamoja na uwekaji na uendeshaji wa taa za barabarani. Kwa hiyo tumeona, maana unajua sasa unaangalia hivi TARURA na parking fee wapi na wapi. Yeye kazi yake kubwa ni kutengeneza barabara, madaraja na kuboresha. Sasa unamuona tena anajiingiza kwenye parking fee, lakini kwa sababu ni sheria tayari ilipitishwa na sheria, bahati nzuri sheria ile ilikuwa ni amri ya waziri. Kwa hiyo na mimi sasa nimeanza mchakato wa kuitaka kwamba TARURA mapato ya parking fee yatakayopatikana angalau asilimia 40 yanarudishwa kwenye halmashauri husika. Na hii pia itawapa moyo madiwani na watendaji wa halmashauri kushirikiana na TARURA. Maana sasa hivi ni kama TARURA inaonekana iko tofauti, halmashauri iko tofauti, wakati wote mama yao ni mmoja, TAMISEMI. Kwa hiyo ina maana tunaamini halmashauri ya jiji la Dar es Salaam itatoa ushirikiano mzuri kwa TARURA kwa sababu parking zote ziko hapa Dar es Salaam katikati Ilala, CBD. Nadhani na Kinondoni pia na nani tena? Taarifa zenu zinaonaje? Ubungo, Temeke. Kwa hiyo hii pia tunatoa fursa, nashukuru chifu mmekubali, maana imebidi tu niwaminye. Hizi hela nyinyi mna bajeti kubwa ya serikali ya kujenga na kutengeneza barabara, tuzirudishe barabara zetu ziwe safi, tuzirudishe kwenye halmashauri barabara zetu ziwe na taa ambazo zitawaka usiku kwa ajili ya ulinzi na usalama.